Kuhusiana na mashabiki wa Simba kuruhusiwa kuingia, idadi ya mashabiki 35,000. Sasa Ahmed Ally pia kupitia kwenye press kama nilivyokuambia hapo awali alizungumzia issue ama taarifa ya majeruhi na akasema kwamba sasa Mugalu, Kibu Dennis, Jonas Mkude na Lwanga wameweza kurejea. Hapa pia anaweza kuzungumza kuhusiana na mashabiki. Anasema anawaomba mashabiki wetu tununue tiketi mapema. Wengi wetu tumekuwa na utaratibu wa kununua tiketi siku ya mchezo, lakini ni jambo la kupendekeza siku ya mchezo kufika tukiwa na tiketi mkononi. Lakini pia anasema tumekuja na jambo tofauti wakati huu. Ni nyimbo ambazo tutakuwa tunaimba wote kwa pamoja. Niwaombe kwa sasa tusiimbe kwa matawi bali tuimbe pamoja. Nyimbo hizi zipo mbili. Ahmed Ally pia amezungumza hilo. Anasema kuna jambo lilijitokeza kwenye mchezo dhidi ya ASEC na kuwaondoa mashabiki wao. Niwaombe kwenye mchezo huu tusifanye hivyo. Tunaona siku ile baada ya mchezo waliondoka uwanjani kwa aibu sana. Alizungumza maneno hayo pia wakati anazungumza na waandishi wa habari. Anasema Tanzania kwa sasa tupo nafasi ya 10 kwa kuwa na ligi kuu bora Afrika. Hili halijaja pekee kwa mchezo wa ndani bali kwa namna ambavyo tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tunashiriki. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuisupport timu yenu. Haya ni maneno ambayo kayazungumza Ahmed Ally. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram kule Facebook ni Talent Online TV, YouTube Talent Online TV. Asante na kwaheri.